Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tunaendelea kutazama uweza, nguvu ya Injili yenye kuleta wokovu, kuleta ukombozi na maisha ya ushindi. Ninakuja kwako ni mimi Pastor Goodluck Nyerembe katika kipindi hiki cha Uzima Tele wa kanisa la Manifest, tukipatikana pia katika YouTube, Facebook, Instagram, na unapoandika jina Pastor Goodluck Nyerembe unakuwa umetupata. Tunakuwa na maombi ya uponyaji na kufunguliwa, lakini tukitanguliwa na kusikia neno la Mungu. Tuanze kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na upendo wako katika maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya siku ya leo tena, mahali ambapo tunakwenda kusikia uchambuzi wa neno lako pamoja na maombi. Mungu wetu, tunatamani kuzidi kufunguliwa, tunatamani kuzidi kuwekwa huru na kuzidi kuliona tumaini na taraja katika maisha yetu. Na kushukuru Baba kwa sababu unakwenda kufungua watu, unakwenda kuponya roho, unakwenda kuponya magonjwa na vifungo vya aina mbalimbali katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama nilivyosema katika utangulizi ya kwamba siku ya leo tunaendelea kuangalia nguvu au uweza wa Injili, ya kwamba Injili, Paulo anasema ni uweza uleta wokovu, kama tulivyosoma kipindi kilichopita Warumi 1 mstari wa 16 inayosema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo Paulo anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ndio maana anasema sionei haya. Manake ni kwamba yuko tayari kutoa maisha yake, yuko tayari kwenda popote, lakini maisha yake ameyatoa kwa ajili ya Injili. Lakini nataka tuone pamoja ni uweza huu ulioko ndani ya Injili unaoleta wokovu ni nini? Uweza huu ulioko ndani ya Injili unaoleta wokovu ni kitu gani? Maana yake ni kusema kwamba Injili ikikosa huu uweza haiwezi kuleta wokovu, haiwezi kuleta mabadiliko, haiwezi kuleta maisha ya ushindi. Injili ikikosa hili ambalo Paulo analiongea hapa, manake ni Injili imekosa uweza wa Mungu wenye kuleta wokovu. Na ndiyo maana sasa tunaendelea kuangalia mstari unaofuata, mstari wa 17 katika kitabu hiki cha Warumi sura ya kwanza. Anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Anasema maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, yani ndani ya Injili haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Hiyo ndiyo nguvu ya Injili. Nguvu ya Injili ni haki ya Mungu inayodhihirishwa ndani ya Injili. Na maana yake ni nini? Anaposema haki ya Mungu ana maana gani? Tuliona katika kipindi kilichopita, lakini nadhani tunatakiwa kuendelea. Hebu tuendelee kuangalia anaposema haki ya Mungu inayodhihirishwa ndani ya Injili. Haki ya Mungu. Katika tafsiri mojawapo ya Biblia Kiingereza inasema God approval is revealed in this good news. This approval begins and ends with faith. And scripture says the person who has God approval will live by faith. Yani hii haki ya Mungu ni kibali. Ni kibali. Ni kibali cha Mungu kwa mtu. Haki ya Mungu. Tutakwenda kuona mistari inayofuata Biblia yenyewe ina tafsiri nini. Anasema haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. God's approval, yani kibali cha Mungu kwa mtu. Kibali chetu, kibali, kukubalika kwetu kunadhihirishwa ndani ya Injili.
Anaposema haki ya Mungu, maana yake ni Mungu, macho ya Mungu yanakupa haki mahali ambapo hukutakiwa kuwa na haki, yanakupa kibali, yanakupa kibali, kibali cha kukubalika, yani unakubalika sasa, yanakupa kibali. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari 21 anaendelea anasema hivi, lakini sasa haki ya Mungu, sikiliza neno hili, haki ya Mungu, haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu inadhihirika ndani ya Injili. Anasema inashuhudiwa na Torati na manabii. Tutaliona hili neno wa vipindi vinavyofuata. Yaani haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili, lakini inashuhudiwa na Torati na manabii. Mstari wa 22 anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unaposema haki ya Mungu, unasema ni kwamba ni haki ya kuhesabiwa, ni haki ya kupewa bure, ni haki ya kupewa bure kwa njia ya imani. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Hii haki ni tofauti na ile haki ambayo mtu anayo kwa sababu amefanya mambo mazuri, kwa hiyo anaitwa mwenye haki kwa sababu yeye anafanya mambo mazuri ya haki. Hapana, hii ni haki anapewa mtu bure ambaye hakustahili kuitwa mwenye haki. Ni haki inayotoka kwa Mungu, ni haki inayotoka kwa Mungu, ni kibali kinachotoka kwa Mungu, inakwenda kwa mtu ambaye hakuwa amestahili kuitwa mwenye haki, lakini sasa anaitwa mwenye haki kwa sababu amepewa haki bure kutoka kwa Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana ya haki ya Mungu. Kwa hiyo kuna haki ya mtu binafsi, haki ambayo inatokana na yeye kutenda mambo mazuri, na hivyo akakubalika kwa watu na akaonekana huyu ni mwenye haki kwa sababu amefanya mambo mazuri. Lakini kama mtu alikuwa hatendi mambo mazuri, ni mtu mbaya, ni mtu muovu, lakini Mungu akaja akampa kibali, akamkubali, akamsamehe, akamhesabia haki, akamhesabu kuwa mwenye haki mahali ambapo hakuwa na haki. Hiyo ndio inaitwa haki ya Mungu, na hiyo ndio nguvu iliyo katika Injili. Yaani nguvu ya Injili ni kile kibali cha Mungu kwa kubali wakosaji, kwa kubali watu wabaya, kuwakubali na kuwasogeza kwake watu ambao walikuwa hawastahili kukubalika. Kumbuka ujio wa Yesu Kristo duniani ni kuleta habari njema kwa watu ambao walikuwa wamepotea, watu ambao walikuwa hawakubariki, watu ambao walikuwa wabaya. Lakini Yesu Kristo analeta habari njema, maanake analeta kibali, kuwakubali watu ambao walikuwa wabaya. Lakini kitendo cha kumwamini Mungu, ukiamini tu, ukikubali jina la Kristo, unapewa hii haki, inaitwa haki ya bure, haki itokayo kwa Mungu, haki ya kuhesabiwa. Narudia tena mstari huu, sikiliza vizuri. Mstari wa 23 anasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi, yani maanake hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kigezo cha haki ya Mungu ni kwamba hawa wote wametenda dhambi, wote ni wabaya, wote si wenye haki, lakini Mungu anawahesabia haki bure kwa neema yake. Sasa hii haki ya bure ambayo inakuja kwa neema ya Mungu iliyo ndani ya Injili, hii ndio nguvu inayoleta wokovu. Hii ndio nguvu inayoleta mabadiliko ndani ya maisha ya watu. Hii ndio nguvu inayoleta ukombozi ndani ya maisha ya watu. Hii ndio nguvu inayoleta maisha ya ushindi. Na niseme kwamba Injili ikikosa nguvu hii, Injili ikikosa haki ya Mungu inayodhihirika ndani yake, injili hiyo imekosa nguvu ya kuwabadilisha watu. Injili ikikosa kigezo hiki, ikikosa nguvu hii ya haki ya Mungu inayotakiwa kudhihirishwa ndani yake, inakuwa ni injili isiyobeba nguvu, isiyobeba mafuta, isiyowaleta watu katika nguvu ya mabadiliko. Haitawabadilisha watu. Wakati mwingine tunadhani ya kwamba injili ili iwe na uweza lazima ibebe hasira nyingi, makemeo sana, labda na kuadibisha watu. Nataka nikwambie, tunaweza tukabeba hayo, lakini tukakosa nguvu ya kuleta mabadiliko. Maana nguvu ya kuleta mabadiliko ni ile haki ya Mungu, the approve of God. Haki ya Mungu, kibali kile kinachotoka kwa Mungu cha kuwakubali wakosaji, nguvu ya neema inayodhihirishwa ndani ya Injili, hiyo ndio inaleta mabadiliko ndani ya watu, inawaunganisha watu na Mungu wao, inawaleta watu karibu na Baba, inawaleta watu katika kifua cha Baba. Nguvu ya Injili, nataka nirudie tena, ni ile haki ya Mungu inayodhihirishwa ndani yake. Hilo ndilo neno la Bwana linavyotuambia ya kwamba ni wanahesabiwa haki bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Injili ikikosa kigezo hicho, inaweza ikabaki ni knowledge, ikabaki ni maelezo tu ya juu juu, lakini haina nguvu ya kuleta mabadiliko ndani ya watu. Paulo alijua kabisa kwamba liko jambo ndani ya Injili lenye kuleta mabadiliko makubwa katika mioyo ya watu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 26, Biblia inasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo. Hiyo ni Warumi 3 mstari 26. Anasema apate kuonyesha haki wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kitu kikubwa tunachokiona ndani ya Injili ni hiki, kinamdhihirisha Mungu kama mwenye haki. Hilo ni jambo la kwanza. Injili ina nguvu kwa sababu inamdhihirisha Mungu kama Mungu mwenye haki, lakini pia kama Mungu mwenye kuhesabia haki yeye amwaminie. Kwa hiyo nguvu ya Injili inakuja kumhesabia mtu haki yeye aaminie, inakuja kumpa mtu kibali yeye aaminie, inakuja kumuunganisha na Mungu yeye aaminie, sio yeye aliyefaulu kutenda vizuri. Mstari wa 27 anasema kuwapi basi kujisifu kumefungiwa nje? Kwa sheria namna gani? Kwa sheria matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Matendo ambayo wameyafanya ambayo ni mazuri, na ni vizuri kufanya matendo mazuri, lakini kujisifu kumefungiwa nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuhesabiwa haki hakuji kwa kufaulu kwao, lakini ni haki ya bure itokayo kwa Mungu. Nirudie tena, anasema kuwapi basi kujisifu kumefungiwa nje? Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Sheria ya imani imefungia nje kujisifu, kwa sababu hutajisifu kwa sababu umefaulu, lakini wanaojisifu ni kwa sababu wao wamemwamini Kristo, wameamini kupewa kibali pasipo kustahili. Warumi 3:28 anasema basi tuona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo. Nataka niseme hivi, hii ndiyo nguvu ya Injili ya Kristo. Siku ya leo tuone hiki kibali cha ajabu cha Mungu, ya kwamba mimi na wewe, si kwa sababu ya kufaulu kwetu, si kwa sababu nimefaulu. Hata unayenisikiliza, inawezekana unayo mengi ambayo unasema mimi sifai kuwa mwana wa Mungu, sifai kuwa wa Mungu, maana sina matendo mazuri. Lakini siku ya leo ukimwamini Kristo unapata kibali. Unapata kibali cha kuwa mwana wa Mungu, unapata kibali cha kumsogelea Mungu, unapata kibali cha kuwa karibu na Mungu. Hili ni tangazo la kupata kibali cha kuwa mwana, cha kuondolewa hatia, cha kuwa na ushirika na Mungu, cha kuliona pendo la Mungu, pendo la Mungu, Kwa wale ambao hawakustahili, sasa umestahilishwa, maana ipo neema. Kuna haki ya kuhesabiwa. Haki ya Mungu imedhihirishwa. Haki ambayo inadhihirishwa pasipo matendo ni haki kwa njia ya imani, imedhihirishwa pasipo matendo, inashuhudiwa na Torati na manabii. Manake ni kusema hata katika Agano la Kale lilitabiri juu ya haki hii, haki hii inayokuja katika Agano Jipya, haki inayodhihirishwa pasipo matendo ni haki ya njia kwa njia ya imani. Anasema kuliona, tunaliona pendo, tunaiona huruma, tunaiona faraja, si kwa sababu tumestahili, lakini tumestahilishwa. Hatukustahili, lakini tumestahilishwa. Hatukufaulu, lakini Mungu ametufanya tufaulu. Hatukuwa washindi, lakini ametushindia. Tumekuwa washindi katika yeye. Hatukushinda kwa nguvu zetu. Leo tunakiona kibali, tunaiona neema, tunauona upendo wa ajabu wa Baba. Tumekuwa wana katika Baba, tumekubarika katika Baba, tumependwa katika Baba. Nataka niseme jambo lingine ya kwamba unapopendwa, tunapoingizwa katika hii nuru ya ajabu, tunageuzwa kuwa watu wa nuru. Tunapoingizwa katika nuru, ukiingia ndani ya nuru, wewe mwenyewe unakuwa nuru. Unakuwa nuru maana uko ndani ya nuru. Umechovywa katika nuru, nuru ya Mungu, katika faraja ya Mungu, katika pendo la Mungu. Hutaendelea kuishi katika maisha ya hasira nyingi. Hutaendelea kuishi katika maisha ya hasira. Itaendelea kutoweka ndani yako. Kazi ya Mungu itaendelea ndani yako. Kwa sababu ya hii nguvu ya neema, kazi ya Mungu itaendelea ndani yako. Moyo wako utaendelea kubeba neema kwa ajili ya wengine. Utaanza kubeba upendo kwa ajili ya wengine. Utaanza kuweka kando machungu kwa ajili ya wengine. Utawasamehe waliokukosea, maana moyo wako neema ya Bwana inaingia inatawala. Maana pendo la Mungu linaingia linatawala. Haki ya Mungu imeingia ndani yako, nawe unasikia kupendwa. Upendo huo utasikia kuwasamehe wengine. Kazi ya Mungu itaendelea ndani yako, kazi ya kukubadilisha na kuwa mtu wa tofauti, mtu wa tofauti katika familia, mtu wa tofauti kanisani, mtu wa tofauti kwenye ndoa yako, mtu wa tofauti katika maisha yako, maana neema ya Bwana itakubadilisha. Neema ya Bwana inakubadilisha. Paulo mahali fulani anasema tunabadilishwa tukizidi kufanana naye. Tumefanana na mfano wa kioo, tunaakisi ile nuru tuliyokutana nayo, nasi tunazidi kumfanana Mungu, tunazidi kumfanana na aliyetupenda sana. Siku ya leo nataka niombe kwa ajili yako. Wakati namaliza kipindi hiki, nataka niombe kwa ajili yako. Baba akupe nuru upate kuona. Baba akupe macho upate kuona. Upate kuona kibali hiki kikubwa alichokupa. Upate kuona upendo huu wa Baba aliyokupa. Nawe kazi ya rohoni itaendelea. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya pendo kubwa unalolifunua katika Injili. Injili ambayo inaleta ukombozi mkubwa na mabadiliko makubwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Asante kwa sababu ya haki inayodhihirishwa ndani yake. Asante kwa sababu ya kibali kinachodhihirishwa ndani yake. Asante kwa ajili ya neema inayodhihirishwa ndani yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, macho yake yatiwe nuru, aone hili, aone kibali alichonacho katika wewe, aone upendo wa ajabu unaompenda, aone neema ya ajabu uliomwekea, aone kibali hiki kikubwa kabisa kabisa. Moyo wake ulione pendo, moyo wake uione hii faraja, moyo wake uone hii neema, na atabadilika. Atakapoona jambo hili, moyo wake utabadilika, utazidi kubadilika.
Kazi yako njema itaendelea ndani yake, atazidi kubadilika, naye atabeba pendo kwa ajili ya wengine, naye atabeba msamaha kwa ajili ya wengine, naye atabeba neema kwa ajili ya wengine. Hatabeba chuki katika moyo wake, hatabeba hasira katika moyo wake. Hasira itaendelea kuangamia ndani yake, maana nuru imeingia. Chuki itaendelea kuangamia ndani yake, maana nuru imeingia. Kiburi kitaendelea kuangamia ndani yake, maana nuru imeingia. Nuru inapoingia, giza linatoweka. Nuru inapoingia, giza hutoweka. Giza la chuki linatoweka wakati pendo linapoingia. Giza la hasira linatoweka wakati pendo la Mungu linapoingia. Giza la kiburi linatoweka wakati pendo la Mungu, kibali cha Mungu kinapoingia. Baba, umsaidie, mpe kuona moyo wake, akapate kuona jambo jipya katika maisha yake. Utakwenda kuponya ndoa, utakwenda kuponya mahusiano, utakwenda kuponya familia, utakwenda kuponya makanisa, utakwenda kuponya wanadamu, maana maisha ya neema yatatawala kwa nguvu ya injili yako, kwa nguvu iliyo katika injili yako. Tutakwenda kuona uponyaji katika familia, tutakwenda kuona uponyaji katika ndoa, tutakwenda kuona uponyaji katikati ya ndugu zetu. Baba, tusaidie, tupe neema yako, tupe neema yako Baba, tupate kutembea katika neema yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Inawezekana una mahitaji mbalimbali na unatamani Baba apate kukugusa, kama vile tulivyoona ya kwamba kibali, tumepata kibali kwa Mungu, tumehesabiwa haki kwa Mungu. Haki hii haishii katika mambo ya rohoni peke yake, lakini ni haki ya wana wa Mungu, haki ya kupona, haki ya kufunguliwa, haki ya kuwekwa huru, haki ya kutokuonewa na adui. Tunayo haki mbele za Bwana, haki ya kutokuonewa na magonjwa, haki ya kutokuonewa na nguvu za giza, haki ya kutokuonewa na yule adui, maana yule adui alipata haki ya kutuonea baada ya anguko la Adamu, lakini Baba ametuhesabia haki, ametupa kibali. Na sasa nataka niombe kwa ajili yako, ukione kibali, upate kibali ndani yako na upate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila namna ya maumivu na ugonjwa, kila namna ya maradhi yaliyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninayakemea na kuyadondosha katika jina la Yesu Kristo. Hayana nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Pata kufunguliwa, pata kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Siku ya leo nataka niombe hata kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya mahusiano ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Baba kalete kufunguliwa, Baba kalete uzima, Baba kalete neema kwako kwa jina la Yesu Kristo. Pata kufunguliwa kwa jina la Yesu, pata kibali kwa jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu. Maumivu yoyote ya magonjwa, maumivu yoyote, magonjwa aina mbalimbali, kansa, kifua kikuu, malaria, aina yoyote ya magonjwa ninayakemea kwa jina la Yesu, yakapate kushindwa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya Bwana, naachilia neema ya Bwana kwako. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki tena. Nikukaribishe katika kipindi kinachofuata, maana tutaendelea na somo hili na tutaendelea pia na maombi. Kwa hiyo usikose kusikiliza kipindi kinachofuata. Tuendelee kuona nguvu iliyo katika Injili yenye kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Ukitaka mawasiliano, kama unahitaji maombi zaidi, tafadhali niandikie kwa namba hii 0713787674. Lakini pia kama una ushuhuda au unahitaji ushauri, Tunapatikana pia katika Facebook, katika YouTube na katika Instagram. Unapoandika Pastor Goodluck Nyerembe nawe utakuwa umetupata. Barikiwa sana, amen. Asante sana.